Ndugu wanahabari, niliye mbele yenu ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Naitwa kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Simon Maigwa. Nimeita hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kuwapa taarifa ya hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wetu umeendelea kuwa salama kutokana na jitihada za jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Niwapongeze wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kupambana na kuzuia uhalifu. Yapo matukio madogo na makubwa ambayo yameendelea kutokea na tumeendelea kuyakabili kulingana na nature tukio ngazi ya wilaya na mkoa. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtuhumiwa mmoja kwa kesi ya mauaji, jina tumelihifadhi kwa sababu za kiusalama. Tukio hili lilitokea tarehe 2 mwezi wa 8 2021 majira saa 8 za usiku katika kijiji cha Horiri, kata Horiri, wilaya ya Rombo. Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina Oscar Peter Kiondo, huyu ana miaka 27, ni Mchaga, ni bodaboda kazi yake na ni mkazi wa Horiri. Alifariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali eneo la chembe ya moyo na mtu mmoja ambaye jina tumelihifadhi, ambaye tunamshikilia, na kupelekea kifo chake akiwa njiani kwenda kupata matibabu. Chanzo cha tukio hiyo ni ulevi ambao wakiwa kwenye pombe waligombana mtuhumiwa na marehemu katika baa itwayo Africana, na ndipo mtuhumiwa huyo alipochomwa kisu na kufariki. Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Faraja kwa ajili ya taratibu zingine ikiwa ni pamoja na mazishi. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 56 wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya usafirishaji wa madawa kulevya aina mirungi, bangi, heroin, pombe haramu ya moshi na mitambo ya kutengenezea gongo kwa kipindi cha Julai 2021. Mirungi ya uzani wa kilo 88 imekamatwa, bangi kilo 1, heroin kete 44 na gongo lita 514. Mitambo ya kutengenezea pombe haramu gongo iko 4. Jumla watuhumiwa 32 kesi zao zimefikishwa mahakamani na watuhumiwa 24 kesi zao bado zipo kwenye upelelezi, watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika. Ndugu wanahabari, sambamba na mafanikio ambayo mkoa wa Kilimanjaro umeendelea kuyapata, kumejitokeza kikundi cha watu wachache wenye kusambaza taarifa mitandaoni vyenye viashirio vya uvunjifu wa amani kwa kuwashawishi wananchi waandamane kwa kishinikizo kuwa kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Ndugu zangu, swala hili liko mahakamani, tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Kamwe wananchi wasijihusishe kwa namna yoyote na watu wenye nia ovu na mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa maslahi yao binafsi. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tuko imara na tutasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atavunja amani. Sambamba na hilo, tuko katika operation maalum ya usalama barabarani kudhibiti watumiaji wa barabara ambao hawafuati sheria za usalama barabarani. Niwatake madereva bodaboda ambao hawavai kofia ngumu kupakia abiria zaidi ya mmoja kwa jina maarufu mishikaki, wafuate sheria na waache hiyo tabia. Operation hii ni endelevu, tutachukua hatua kwa yeyote anayevunja taratibu za usalama barabarani. Asanteni kunisikiliza.